Ili serikali ya mpinga Kristo ipate heshima yake, lazima kwanza iharibu serikali zilizopo, iharibu amani iliyopo, iharibu uchumi uliopo na ivuruge dini zilizopo, kwa sababu yenyewe itakuja na dini yake na serikali yake. Ili serikali ya mpinga Kristo ije ipate mizizi kwenye mioyo ya watu, lazima mpinga Kristo awafrustrate wananchi juu ya serikali yao, anawagombanisha wananchi na serikali yao ili avuruge amani, maana yeye anataka kuja na kaajenda kake ka amani. Avuruge uchumi, maana anakuja na kaajenda kake ka uchumi. Kwa hiyo lazima apige uchumi uliopo, avuruge na dini zote zilizoko. Utakuwa na wakuu wa dini wanaolala na wake za watu, wakuu wa dini wanaokwenda kutafuta nguvu kwa masango, maana waganga wa kienyeji. Dini inakuwa butu, haina solutions. Kwa hiyo hilo ni eneo linapigwa sasa hivi, yani migogoro iliyoko serikalini inayotoka kwenye dini aisee ni mingi mno, ni mingi mno. Nilikuwa naongea na hakimu mmoja, tunakunywa naye chai, akasema kwanza niliamua kuwasikiliza wale wachungaji wanaogombana. Vikao vyake vya kwanza anawasikiliza wale wakuu wa dini wanaogombana wale. Hakujifunua kwamba yeye ni mlokole pia. Akawasikiliza, afu baadaye alianza kuwachapa neno yeye mwenyewe hakimu, bila kufungua misahafu ya mahakamani. Alianza yeye mwenyewe kuwagonga neno mpaka wakaona aibu kupelekana mahakamani walokole. Lakini hilo ni eneo limepigwa, hamna umoja tena kanisani. Ili serikali ya mpinga Kristo ipate heshima yake, lazima kwanza iharibu serikali zilizopo, iharibu amani iliyopo, iharibu uchumi uliopo na ivuruge dini zilizopo, kwa sababu yenyewe itakuja na dini yake na serikali yake. Dini na madhehebu ya imani mbalimbali ni viungo muhimu katika jamii. Hata viongozi wa kitaifa wanategemea sana platform za dini kutuma ujumbe, ujumbe wa amani, ujumbe wa utii, ujumbe wa heshima. Amen. Sasa jamii inachongwa tabia, jamii inachongwa mwenendo kutokana na mahubiri ya kwenye nyumba za ibada. Sasa niambie, kama nyumba za ibada zinapelekana mahakamani, watu wanagombana kwa ajili ya dini, madhehebu, madaraka, niambie kama kuna amani hapo sasa hapo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9, lakini sitasoma yote. Biblia inasema, fahamuni neno hili kwamba katika siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kupenda fedha na wenye kujisifu. Hivi vitu vitatu tu vinatengeneza ubinafsi. Watu wanataka hela bwana. Yuko radhi kugawa makinikia ya taifa ili mradi yeye analipwa na watoto wake wanasoma Uingereza. Kujipenda, kupenda fedha, kujisifu, hizo ajenda tatu tu zinakuonyesha ubinafsi ndio chanzo cha ndoa kuvurugika, vyama kuvurugika, makanisa kuvurugika. Juzi nimewaeleza kuna kanisa la Kipentekoste hapo juu limevurugika kabisa, mpaka leo halipo, kwa sababu mchungaji kiongozi alifariki. Wachungaji wadogo wadogo wale walikuwa watatu, wakaanza kubishana nani awe mchungaji kiongozi. Kama kweli nyie ni watoto wa Mungu kabisa, mmezaliwa kwa damu ya mwana kondoo, kuliko kanisa ambalo mtu amehenya miaka kulitoa kwenye watu wawili mpaka watu 400, kuliko kanisa kuparaganyika, unyenyekevu ungeokoa lile kanisa. Mmoja au wawili wangesema basi mwenzetu endelea, mimi nitakuwa chini yako, au naenda kuanzisha sehemu nyingine. Lakini kuliko kondoo wa Bwana kutawanyika. Mimi na wewe hatuwezi kubishana mpaka mahakamani kwa sababu ya uongozi wa kanisa. Lakini kama tunapelekana mahakamani leo kwa sababu ya mambo ya kanisani, shida ni ubinafsi, kiburi na kutokushuka na kunyenyekea. Na imetabiriwa kwamba katika siku za mwisho ndivyo watu watakavyokuwa. Na Biblia inasema wenye kukufuru, wasiotii, wasio na shukrani, wasio na utakatifu, wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa, wasingiziaji, wasiojizuia tamaa zao, wakatili, wasiopenda mema. Hizi zote zinasababisha ajenda ya umoja kusambaratika. Sasa ubaoni nimeweka vipengele vinne.
There's no one else like Jesus.
There's no one else like him.